Watu hao waliripotiwa kutoweka Ijumaa na gari walilokuwa wakitumia pia lilitekwa nyara. Ghafla ilibainika wahusika walikuwa wametekwa nyara wakati familia ilipotakiwa kutoa pesa za ukombozi. Shilingi milioni 5 zilihitajika ili waachiliwe.
The abductors called the people that they were calling through the victim's number.
Mateka walikuwa wakitafuta mteja wa kununua gari hilo na waliotaka kulinunua walikuwa majambazi waliowateka nyara walipokutana.
Who were customers were actually kidnappers. They kidnapped two car dealers and they led them towards Juja side. Our officers have been on high alert since that day.
Baada ya kutekwa nyara, simu zao zilizimwa na umiliki wa gari ulibadilishwa.
Walikuwa wamejifanyia transfer. Hata saa hii tumefanya search na GK, tunaona already gari imeingia kwao, imetoka kwa jina ya Ken. Imekuja Odhiambo, sijui Odhiambo. Lakini tukiangalia line yenye imefanyiwa transfer ni ya Susan Wangari. Susan Wangari.
Jumatatu gari hilo lililokuwa limeibwa lilihusika katika ajali kwenye barabara ya Thika.
We received a report of an accident. Fortunately enough, when we sent our officers to the scene, the vehicle that had been involved in an accident was identified as the vehicle that was kidnapped from Kiambu. The kidnappers had ran away. After the accident, they ran away. Enough, we got the victims in the vehicle in the boot.
Majambazi waliokuwa nalo walitoroka, ila mateka waliokolewa wakiwa katika gari hilo. Uchunguzi ulioanzishwa uliofikisha polisi Juja, kaunti ya Kiambu, ambapo washukiwa walikamatwa.
The victims led us up to a hideout in Juja, whereby we have managed to arrest 4 kidnappers.
Washukiwa ni mwanamke na wanaume watatu na walikuwa wamejihami kwa bunduki.
We have come to learn that there were more than 4. 3 are still at a hideout.
Ponda operators who were part of the team that was pursuing them, they confirmed to us that these individuals were armed.
Polisi wanawazuilia washukiwa hao huku washukiwa zaidi wakisakwa.